بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 2 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1442، katika darsa ya kitabu Akhlaqu Hamalat al-Quran lilimam al-Ajurri rahimahullah ta'ala بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na babu akhlaqi man qaraa al-Qur'ana la yuridu bihi Allah azza wa jalla, mlango ambao chini yake azungumzia al-Imam al-Ajurri akhlaq za wale wanaoisoma Qur'an lakini malengo yao sio Allah subhanahu wa ta'ala, wana malengo yasiyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. قال رحمه الله: أخلاقه أخلاق الجهال، إن أكل فبغير علم، وإن شرب فبغير علم، وإن نام فبغير علم، وإن لبس فبغير علم، وإن جامع أهله فبغير علم. أخلاقه أخلاق الجهال. Katika sifa za yule anayesoma Qur'an si kwa ajili ya Allah, ukiangalia tabia zake ni tabia za watu majahili. Ay la yadhharu alayhi al-akhlaq wal-adab al-'azimah allati da'a ilayha kitab Allah subhanahu wa ta'ala, hazidhihiri kwake yeye akhlaq na adabu tukufu ambazo zimelinganiwa katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. In akala fabighairi ilm, ikiwa atakula basi kula kwake ni bila ya ilmu. Wa in shariba fabighairi ilm, na akinywa bila ya ilmu. Wa in nama fabighairi ilm, kulala kwake alala bila ya ilmu. Wa in labisa fabighairi ilm, na akivaa kuvaa kwake pia bila ya ilmu. Wa in jamaa ahlahu fabighairi ilm, bali akimkaribia mkewe pia amkaribia bila ya ilmu, maana akimuingilia mkewe amuingilia bila ya ilmu. Ay la ya'malu bisunani wal adab al ma'thurati 'an an-nabi sallallahu alayhi wasallam المتعلقة بالأكل والشرب واللباس والنوم والمعاشرة وغيرها من الآداب القولية والفعلية. بمعنى hatendei kazi sunan na adabu zilizopokelewa kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam zinazofungamana na kula na kunywa na kuvaa kwake, kulala, kutangamana na mke wake na mengineo katika adabu za matamshi na adabu za vitendo. Hana adabu za sunna kiufupi.
Kwa mfano tukizungumzia katika kula, ukimtizama katika kula ana mapungufu mingi katika adabu ambazo ni za msingi katika kula. Kwa mfano kula au kunwa kwa mkono wa kushoto. Yawezekana kuwa iwala kwa mkono wa kulia, jambo liko wazi kabisa, lakini anapokunwa maji katika chakula chake kile ukamwona ameshika na mkono wa kushoto. Na hili lafanyika na watu wengi, lakini huwezi kuwalaumu watu wengi, ni yani wanajahal na hili jambo, hawalijui pengine labda ama wazembea. Sidhani kama kuna mtu hajui kuwa watakikana ule na unywe kwa mkono wa kulia, lakini wataka kupata tabu. Ukialikwa nenda kwenye mwaliko, kisha utizame watu uanze kuwaambia jamani, kuleni na kunyweni kwa mkono wa kulia. Kula atakula mtu na mkono wa kulia, lakini usichoke kuwaambia watu, manake utawaona wengi akinwa ano na mkono wa kushoto. Na wengi katika wale tuliowaona na kuwakataza hili jambo, utawasikia jawabu lao wasema nitachafua kikombe. Nani aliyekuambia ukimaliza kunwa chawekwa kwenye kabati? Nani aliyekuambia wewe kuwa kwa kuwa wewe msafi sana mkono wako wa kushoto huo unaotumia kule chooni wako ni msafi sana, ukishaushika kile kikombe ukanwa na mdomo wako msafi mno, kikiregeshwa kile hiki ni cha nani? Ah, ni cha fulani, mashallah, yule yuano kwa mkono wa kushoto. Kwa hivyo hiki kiregeshwe kabatini, chafanywa hivyo, kitaoshwa tu hivyo hivyo. Hii si hoja. Na wengine hoja hii waileta katika chombo cha plastiki ambacho kitatupwa. Maana yaweza kuwa ni chupa ya maji ya plastiki ambayo akimaliza kunwa itatupwa, si kitu ambacho chaoshwa. Na hivyo hivyo akatoa hoja kama ikuwa mtachafua. Kiufupi sema tustaki kufuata sunna, manake hakuna uzito wote juu ya mkono wako ukawacha kushoto ukatumia mkono wa kulia. Alafu Umar ibn Abi Salama radhiyallahu anhu, kama sikukosea ni Umar ibn Abi Salama, aliwahi kula na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika kula kwake akasema fakanat yadi tatishu fil ina, yani katika kile chombo cha kula mkono wangu kawa mara naenda upande wa kulia, mara naenda kushoto, mara nala chini yangu, mara nala upande wa Mtume sallam. Qala faqala Rasulullah sallam, Mtume sallam akaniambia, ya ghulam, ewe kijana mdogo, samillah, kabla hujala utakuanza kula sema bismillah, wa kul biyaminika, na kula kwa mkono wako wa kulia, wa kul mimma yalika, na kula kilichoko mbele yako, usirukeruke huku na huku. Kuna watu wantamaa kweli, lisinie kiwekwa ili watizama huku na huku, atoa macho kunani, wafundishwa uchawi. Kuna wengine utafikiri asomea uchawi, yeye wala chake, pengine antiliwe kisani chake, huku jito lake liko kwa mwenzake hivi, huu lile yake yana sahani yake ile, kisha toa jito hivi, kunani, kula kilichoko chini yako wewe. Lakini jamaa huku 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 huku, kul mimma yadika. Huyu sahaba sema fama zalat tilka uklati ila al-yawm, mpaka ninapoizungumza hii hadithi ndiyo hivyo ninavyokula kutoka siku hiyo, sijabadilika, na la hivyo hivyo. Leo wewe wataka uambiwe mara ngapi kunwa kwa mkono wa kulia, kunwa kwa mkono wa kulia, kunwa kwa mkono wa kulia. Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa inna ash-shaytana ya'kulu wa yashrabu bishimalihi, shetani hula na kunwa kwa mkono wake wa kushoto, usifanye kama shetani. Na kuna wengine husema kama yale aliyosema yule bwana katika wanafiki alipoambiwa na Mtume sallama, kul biyaminika, qala la astati', amwambia Mtume sallama, siwezi mimi siwezi, nitakula hivi hivi. Qala lastata'ta, Mtume sallama akamwapiza akamwambia wala hutoweza.
Hakuweza kuunyanyua mkono wake kwenye mdomo wake, ukakauka pale pale. Hivi Mtume sallam atamwapiza mtu kwa jambo ambalo si wajibu, yani jambo ambalo si lazima, atamwapiza mtu? Haina neno, ukitaka kula na kulia, ukitaka kula na kushoto, kisha muapize mtu Mtume sallam. Bila shaka amemwapiza kwa jambo ambalo ni makosa mtu kulifanya. Huu ni mfano tu ninatoa mmoja. Sasa hili ukija ukiliona kwa talib ilm, ndio tamatun kubra, ndio balaa lenyewe. Talib ilm ambaye yeye atakana awe mfano kwa watu, yeye ndiye atumia mkono, aona abakishwa nyuma, aona akitumia mkono wa kulia katika kula, kisha akano kwa mkono wa kulia, abakishwa nyuma. Aliyoko mbele ni yule ambaye ashika na mkono wa kushoto. La ya ikhwani, wallahi kosa kubwa sana hili ambalo lafanywa na wengi wengi katika watu. Na wewe chunguza, baada ya kusikia maneno haya nenda kachunguza. Tena haswa katika mialiko, ukialikwa pengine labda kwako nyumbani umezoesha wewe watumia sawa mkono wa kulia na watoto wako, lakini nenda mahali pengine ukaone, waweza kumwona mtu yuala adabu zile sahali ya tufundisha Mtume sallam, pia mtu hana adabu sahali. Na pengine wewe ufuate adabu, mwingine akakuona kama ambaye wewe mchafu, ati yeye msafi, akuone wewe unaifuata adabu kuwa ni mchafu. Allahu almusta'an. قال الشيخ عبد الرزاق: وقوله بغير علم لأنه يمارس أعمالا هي من البدع التي ما أنزل الله بها من سلطان، ويضيع السنن المأثورة عن النبي صلى الله عليه وسلم، عن النبي الكريم صلى الله عليه وسلم. Sema kwa sababu afanya matendo ambayo ni katika uzushi. Allah subhanahu wa ta'ala hakuteremsha ilmu yoyote juu ya matendo kama hayo, kisha apoteza sunan zilizopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sunna akaziwacha akafuata bid'a. وهذا يوجد بكثرة عند أصحاب الطرق المنحرفة. Asema na hili utalipata sana kwa watu wanaofuata njia za upotofu, at-turuq as-sufiyya, njia za kisufi zote upotofu, zote upotofu, hakuna iliyoongoka, hakuna iliyo na afadhali. Zote hizi njia hizi taraiqa qidada, zote hizi upotofu mtupu ndani yake. Sallallahu alaihi wasallam. Kisha siku hizi waweza kumwona mtu hata ana haya, mimi mtu wa tariqa. Wewe si mfuasi Mtume Muhammad sallam, huwezi kufika kwa mtume mpaka kupitia kwa shekhe. Asema shekhe gani? Nani aliyemweka? Kwa dalili gani amewekwa yeye kuwa huwezi kupita kwa Mtume sallam isipokuwa upitie kwake? Nani anampa wasia huo? Kisha wao hufika daraja, wale mashekhe wa kisufi walifika daraja ya juu kabisa. Hawa masufi wetu kanjanja, acheni nao. Kuna wale wajifanya masufi wenyewe wale, kama ukienda Sudan na Masar utawapata kama hao. Sikia yule shekhe amefika daraja hata kuswali aswali tena, fika daraja ya juu kabisa. Sasa nini? Kuna mmoja katika ikhwa walikwenda kwa mmoja, ikafika wakati wa swala, jamaa akamwambia watu nendeni tukaswali, sema nendeni mkaswali. Muridi wakaenda wakaswali, wakirudi yuko pale pale. Jamaa wakaanza kuulizana, mbona ushekhe haswali? Asema mlivyokwenda mimi nimeswalia Makka kwenye Al-Kaaba. Shekhe hilo swali Al-Kaaba huko, Al-Kaaba yuko wapi? Yuko Ethiopia, sijui kama Sudani. Swali huko hapo hapo, yani nyie asri nyinyi mwenda Ghufedi, enda Makka yeye. Na yuko majengo hapa ama yuko Nyali amekaa tu. Nyinyi mwenda hivi enda hivi. Kisha wako watu wamekaa pale chini waitikia, kweli shekhe, kweli ankwenda kwenda wapi? Hata kwa baskili hafiki, kwa ndege hafiki, atafika kwa miguu yake? Sema nkwenda akarudi.
Alafu sasa niwaulize nyinyi mashekhe wa kisufi, nyinyi mashaikh turuq kama mnavyojiita, hizo daraja zenu nyinyi tu, hakuna mwingine anayepanda daraja hizo. Hao muridi wenu hao hawapandi mpaka mfe nyinyi. Kisha mkishakufa nyinyi mizoga, mshatupwa huko kwenye makaburi na upotofu mliokuwa nao, wale wanaofuata sasa, angalia, kila mtu angalia, mimi ndio nafaa niwe pale juu, kisha yeye wafike ile daraja. Basi daraja ngumu sana ya kuifika, hakuna mtu afika isipokuwa nyinyi tu. Masahaba pia hawakufika daraja hii, mumfika nyinyi. Wallahi kuna watu dajjalin, ni ulama, ukiona wazungumza kwa maneno makali watu kama hao, kwa sababu wafanya umma umelemaa kiakili pia. Wallahi walemaa kiakili. Kikubwa wanachokijua ni wafikiria vipi utengeneze maua ya dhikiri na maua ya kuteza maulidi. Basi kila mwaka utoe mpya tu, na nyinyi mtaona karibuni tu safari sijui watatoa ipi. Maana kuna mwaka mmoja mtu mmoja alfataten an huku wacheza fataten in an in huku wacheza barabarani. Sasa washindwa jamani, hii ni dini hii. Wallahu almusta'an. Faqad yakunu fihim man huwa min huffadhi alquran lakin tatakhallalu hayatahu albid'u. Hawezekana katika wao kampata mtu amehifadhi Qur'an, lakini maisha yake yameingiliwa na uzushi katikati. Fi aklihi wa shurbihi wa muasharatihi li ahlihi, katika kula kwake, kunywa kwake, kuingiliana kwake na mkewe. Wayakunu qad hassalaha min at-turuqiyya allati nasha'a au min at-tariqati allati nasha'a 'alayha, ويكون قد حصلها من الطريقة التي نشأ عليها. Na awe haya mambo ameyapata katika ile tariqa ambayo amekulia nayo. Amekulia katika tariqa gani? Ashadhiliya, basi atakuwa kishadhilia. Katika tariqa gani? An-Naqshbandiyya, hawanayo. Tariqa gani? Al-Jashtiyya, As-Saharwardiyya, hizo zote ni turuq hizi. Al-Alawiyya, Al-Qadiriyya, zote ni turuqi. At-Tijaniyya, zote hizi ni turuq sufiyya hizi, zote hizi njia mbalimbali. Walam yantafi' bilquran alladhi hafidhahu, wamuona amehifadhi Qur'an, lakini ile Qur'an aliyohifadhi hanufaiki nayo. Amma tariqatuhu al-amaliyya, ukimtizama katika amal sasa, فمأخوذة من المسلك الطرقي الصوفي الذي نشأ عليه. Amechukua njia yake ya amal katika njia hizi za kisufi hizi alizokulia nazo. Fatajiduhu yahfadhu alqur'ana walakin a'malahu laysat al'a'mal المعروفة في القرآن ولا في سنة النبي صلى الله عليه وسلم، وإنما أعماله وفق الطريقة التي نشأ عليها. Hifadhi Qur'an, umpata hifadhi Qur'an, lakini vitendo vyake si kama vitendo vinavyojulikana katika Qur'ani na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vitendo vyake vyafikiana na tariqa aliyokulia nayo. Kwa mfano, kuna baadhi ya tariqa humsujudia shekhe wao, sujudi ya swala wamsujudia kama vile Allahu Akbar wanapokwenda kwenye swala, kuna watu wamsujudie yule shekhe wao. Hili hawezi kukataa kwa sababu kwao la juzu, kwao jaiz. Hudhud ndege alikwenda saba kule Yaman, Marib, leo kuitwa Marib, akawakuta watu wasujudia nini? Jua. Hudhud alipompa habari Suleiman asema, inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay wa laha 'arshun 'azim. Kosa lilopata nalo kubwa sema wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah, nimempata huyo malkia na watu wake wasujudia jua pasi na Allah.
Kisha katika maneno Allah aliyotaja pale, alla yasjudu lillahi alladhi yukhrijul khaba'a fi samawati wal ardh. Kwa Hudhud alifahamu kuwa sujud hastahiki yote isipokuwa nani? Allah. Huyu amehifadhi Qur'an na yuwasoma hii. Wa min ayatihi al-laylu wan-naharu wash-shamsu wal-qamar la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Asoma hii aya. Lakini akienda kwa shekhe lake amsujudia. Kwa nini? Kitendo chake chaenda kinyume kabisa na Qur'ani inavyoelekeza, kwa sababu amekulia katika tariqa hii ya kikhurafi ya kisufi, ndio akulia nayo. Kwa hivyo ataifuata tu, hakuna neno atamsujudia yule shekhe wake. Na yule shekhe msione wakasirika akisujudiwa, mbona? Manake Muadh ibn Jabal alipokuja akamsujudia Mtume sana kwamba ma hadha ya Muadh, akamwambia nawaona wafalme kule wa aajim wasujudiwa na jamaa zao, nikaona wewe una haki zaidi. Akamwambia la taf'al, law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha. Lau kama ingelikuwa ni wa kumwamrisha mtu amsujudie mwenzake, basi ningemwamrisha mwanamke amsujudie mumewe, kwa haki alizonazo nyingi juu yake. Kamkataza kitendo. Huyu akimsujudia ndio yeye afura, yeye aona raha, kwa sababu dajjal min ad-dajajila, kadhab min al-kadhabin. Hii si dini jamani. Dini ya Allah ni kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa hiyo wamuona kuwa amali zake zimefanana na ile tariqa aliyokulia. ولهذا فإن من المفارقات العظيمة أن بعضهم يحفظ القرآن ثم يدعو بألفاظ شركية وألفاظ بدعية. Mambo ya ajabu sana, tofauti kabisa na Qur'an inavyoamrisha. Asema wamuona baadhi yao utaona wamehifadhi Qur'an, lakini aomba dua kwa alfadh za kishirikina au alfadh za kizushi, min istighathatin bil amwat, kutaka msaada kwa maiti, wa duaihim min duni Allah ta'ala, na kuwaomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. فهو بذلك مخالف لصريح نصوص القرآن والسنة التي يحفظها. Kwa kitendo chake hiki akhalifu wazi wazi nusus za Qur'an na Sunna anazozihifadhi, min ayati at-tauhid wa tahdhiri min ash-shirk, aya zilizokuja kutuhimiza tauhid na kutuamrisha kuwa na tauhid na kutukataza na shirki. ومتمسك بأمور أخذها من الطريقة التي نشأ عليها, ameshikamana na mambo ambayo ameyachukua kutoka katika ile tariqa ambayo amekulia nayo. Wa hadhihi musibatun adhimatun jiddan wa baliyatun kabira, kama kuna balaya basi ni hili balaya, wallahi balaa. Yani mtu yuwakhalifu kila alichokisoma na kukihifadhi, ajua wazi wazi, kisha yuwakhalifu. Kwa nini? Kwa sababu amekulia katika tariqa fulani. Na hawa ndio wanaopoteza watu sana. Watu wakiwaona wamehifadhi Qur'ani, kusoma Qur'ani, kisha hii ndio hali yao, hali yao ya ajabu sana. Wallahu musta'an. Sallallahu alhidayata. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.